Tulioingia hapa tumeshuhudia kwamba mto Ruaha umeanza kukauka. Hivyo nitumie nafasi hii kuutangazia umma na Watanzania wenzangu. Jukumu letu sisi ni kutunza na kuendeleza maliasili tulizokuwa nazo. Kwa hiyo nawaombeni sana tushirikiane kutunza na kuendeleza hifadhi zetu, misitu yetu, na katika misitu kuna vyanzo vya maji muhimu sana vinavyoweza kutumika kwa idadi ya Watanzania takriban milioni 61 tumetoka kwenye sensa. Maji haya yanasaidia pia wanyamapori wetu, tunapata mapato. Sasa jukumu langu nimesimama kumkaribisha mgeni wetu maalum ambaye ni Mheshimiwa Waziri Jafo, na yeye atazungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Awali ya yote, ningelipenda kuchukua fursa hii kuleta salamu za Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye leo hii mkutano huu ni mkutano wa kwake, lakini mpaka jana baada ya kumaliza vikao katokea dharura nyingine, na ameniagiza nije hapa kumwakilisha nikiwa na mawaziri wenzangu. Niwashukuru sana ndugu zangu wa mkoa wa Iringa, wenyeji wetu, lakini washukuru wakuu wa mikoa wote kutoka mikoa mbalimbali kuanzia Kigoma, Tabora, Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe, Iringa, Morogoro, Dodoma, hali kadhalika na mkoa wa Pwani. Tumekuja katika jambo mahususi sana. Jambo hili ni jambo changamoto kubwa sana nchini mwetu inayotukabili, changamoto ya kimazingira, changamoto ya ukame. Ndugu zangu, ninyi yote ni mashahidi, hali ya mwaka huu imebadilika sana. Kiwango cha mvua ambayo tulitarajia inyeshe hivi karibuni, hadi hivi sasa hali ni imekuwa ya ukame sana. Hali hii imesababisha kiwango cha maji kupungua sana katika vyanzo vyetu vya maji. Ukienda katika mito yote, toka unaanzia mto Pangani, mto Malagarasi, mto Ruvu, mto Ruaha, yote kiwango cha maji, na mto Rufiji, kiwango cha maji kimepungua sana. Changamoto hii imeletea matatizo mengine makubwa ndani ya nchi yetu. Jambo la kwanza, kukosekana kwa maji yanayotosheleza. Ndiyo maana leo hii ukienda kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, hali ya maji imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kiwango cha maji kinachohitajika zaidi ya lita milioni nadhani 500, yes, na 50 na maji yale kiwango kile kimepungua. Mpaka hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipofanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha anaongeza lita takribani 70,000 nadhani kuingiza katika jiji la Dar es Salaam kutoka katika chanzo cha maji cha Kimbiji na Mipera. Na nikushukuru sana Comrade Aweso kwa ile kazi kubwa mliofanya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hali ya maji imekuwa ni tatizo kubwa maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu, lakini yote inatokana na ukame. Lakini nyinyi mnashuhudia leo hii tumekuja hapa Ruaha, kiwango cha maji mto Ruaha ambacho mara nyingi huwa tunatarajia maji yale yanatiririka katika kipindi chote cha mwaka, leo tumeshuhudia kwa macho yetu mto Ruaha mkuu umekauka kabisa. Tulikuwa tukipita na helikopta kule juu kabla hatujafika hapa, tumeona mto huu hauna maji kabisa yanayotiririka. Na wajumbe nyinyi wa mkutano huu mnajua ni mashahidi. Hata tulipoenda katika eneo la Darajani pale ambapo tunaona pale ndio sehemu yenye kina kirefu kati ya maeneo mengi, tumeshuhudia kwamba eneo lile hata maji kidogo yaliyobakia pale, vile vidimbwi, hata wale viboko hatujui hatima yao. Endapo mvua haitonyesha ndani ya wiki mbili zijazo, hatujui hatima yao. Na kiwango cha maji kilichokuwa pale ukiangalia, sidhani kama kuna samaki pale wanaoishi pale, kwa sababu naamini hata kiwango cha oksijeni pale ni kidogo sana.
Kama samaki atakuwa anaishi pale, huenda sengine ni kambale, kwa sababu mwenyewe ni mbabe wa kupambana na mazingira. Kwa hiyo hali ni changamoto kubwa sana. Lakini hata leo hii ukienda Ihefu, Ihefu yetu ambayo tunatarajia katika lile bakuli linapojaa maji ndio linatiririsha, ukienda Ihefu pale hali ni mbaya sana. Timu ya mawaziri waliofika pale hivi karibuni walishuhudia kiwango kile, hali ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo hali ya mazingira imekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto hii inaenda sambamba na kuathiri sekta zingine, mfano sekta ya nishati. Mimi naamini kiwango cha umeme kinachozalishwa na umeme wa maji leo hii inawezekana ukienda Mtera, ukienda Kidatu na maeneo mengine yote, naamini kiwango cha umeme kinachozalishwa kutoka katika mabwawa haya, hali imekuwa ni mbaya sana. Lakini hali hii imesababisha hata mifugo inayofugwa na wanyama wa mwituni, maana yake ni kwamba maisha yao yako katika hatari kubwa sana. Naomba niwape mfano mdogo tu. Kule Longido leo hii ng'ombe wanakufa kila siku kwa ajili ya ukame, na changamoto hiyo imeenda mpaka nchi jirani ya Kenya, mpaka wanyama pori wanafariki kutokana na ukame. Katika hali hii ndio maana makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo ya kwamba sasa ofisi ya waziri mkuu iweze kufanya kazi kubwa ya kufanya tathmini ya kina hali inayoendelea hivi sasa, na ndio maana leo hii tumeungana mawaziri wanane, tumekuja hapa kuungana na wakuu wa mikoa kubadilishana mawazo nini kifanyike kwa ajili ya kuiokoa Tanzania yetu. Ndugu zangu washiriki, naomba niwaambie hali ni mbaya sana. Katika hili ndio maana tumejadiliana kwa kina, lazima tuiokoe nchi yetu. Lakini tumeona kuna viashiria vilivyotufikisha hapa. Kiashiria cha kwanza, jambo la kwanza, kuna watu ambao wanapeleka mifugo bila ya utaratibu katika vyanzo vya maji. Hili jambo limebainika dhahiri, na hili na naomba niwapongeze sana kwa mkoa huu wa Iringa na mkoa hasa wa Mbeya ambao waliendesha operation ya kuondoa mifugo katika sehemu ya Ihefu ambayo iko kule mkoani Mbeya. Na nishukuru sana wenzetu mamlaka ya hifadhi ya TANAPA kwa kazi kubwa mlioendelea kuifanya, na hasa niwashukuru sana wa maaskari wapambanaji ambao muda wote mmeendelea kusimamia swala zima la hifadhi yetu kuendelea kuilinda. Eneo hilo naomba niwaambie kuna mifugo mingi sana katika eneo hilo. Changamoto yake imesababisha hata kusababisha miongoni mwa chanzo cha kukauka mto wa Ruaha Mkuu. Kwa hiyo shughuli za kibinadamu hasa zinazoendana sambamba na swala zima la upelekaji wa mifugo katika hifadhi yetu ya Ruaha. Lakini eneo la pili imeonekana wazi, kuna baadhi ya wakulima ambao kwa bahati mbaya, ambao wengine wale wasiofuata utaratibu wamekuwa wakichepusha maji kutoka katika vyanzo vya mito yetu, na hii ni katika maeneo yetu yote, ukienda mto Ruvu na hali kadhalika mto wa Ruaha Mkuu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakulima ambao wanachepusha maji bila kujali utaratibu wa sheria ya maji, ambao bahati nzuri mwaka huu pale bungeni tumepitisha sheria ya maji ya mwaka 2022. Katika hili nalo imeonekana ni changamoto kubwa sana. Lakini hali kadhalika nyingine ni swala zima la ukataji wa miti uliokithiri kiasi kwamba inasababisha tatizo kubwa la ukame na uharibifu wa mazingira. Haya yote yamekuwa ni vyanzo ambavyo vimesababisha ukame tuliokuwa nao, ambao ni ukame usiotaji tena kusimuliwa, ni ukame unaonekana kwa dhahiri. Kamati hii ya viongozi ambao tumekuja hapa tumeona mambo haya, na hakika timu yetu ya wataalamu itaendelea kufanya kazi kubwa sana, na mwisho wa siku kuweza jambo hili kufikisha kwa viongozi wakuu nini kifanyike kwa ajili ya kuiokoa nchi yetu. Lakini katika mambo ya haraka haraka tunapaswa kuyafanya, tumekubaliana kwamba mamlaka yetu ya bonde, na hii maanake nikisema mabonde yote yahakikishe yanasimamia sheria yetu ya maji tuliyopitisha mwaka 2022. Sheria hii inatuelekeza ya kwamba wale wote ambao wanachepusha maji kinyume cha taratibu waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria yetu ya maji. Katika hili mamlaka ya bonde tunaiagiza Ya kwamba ianze kuchukua hatua kwa wote wanaochepusha maji kinyume cha sheria. Lakini najua kuna watu wengine wamepata water rights, lakini inawezekana ile haki ya kutumia maji inatumika nje ya utaratibu. Imani yetu kubwa, mamlaka ya bonde itaendelea kusimamia, kuangalia wale wote waliopata vibali. Je, vibali vile vinatumika kwa mujibu wa permit zao walizozipata? Lengo letu ni kwamba kuendelea kutunza maji katika maeneo yetu. Lakini wote waliovamia vyanzo vya maji, maagizo tumeazimiana kwamba waondoke haraka iwezekanavyo. Hili jambo halina jambo sema la kusema la mwezi au baada ya miezi miwili. Mara baada ya kikao chetu hichi cha leo cha mawaziri na wakuu wa mikoa pamoja na wataalamu, tumeelekeza ya kwamba wale wote waliovamia vyanzo vya maji na kuleta uharibifu mkubwa katika vyanzo hivyo waondoke haraka iwezekanavyo, mara moja. Na hii ni kauli, tukisema mara moja manake kuanzia leo hii wote waliovamia vyanzo vya maji waondoke katika vyanzo hivyo vya maji. Na katika hili tunaelekeza bonde, endeleeni kusimamia kubaini wale wote, na hili tunaunganisha na NEMC pamoja, mamlaka ya bonde na NEMC, endeleeni kusimamia maeneo yote haya yote ambayo watu wamevamia vyanzo hivi vya maji waweze kutoka haraka iwezekanavyo. Lakini katika eneo hilo tunafahamu kuna shughuli mbalimbali zinaendelea kufanyika. Tumeelekeza kwamba shughuli zote kuanzia sasa lazima zijali mazingira, lakini lazima zijali matakwa yote ya sheria ya mazingira, sheria ya maji na sheria zinginezo za nchi zinazolinda swala zima la mazingira. Lakini tunafahamu kuna zoezi ambalo lilikuwa linaenda, na tuombe jambo hili mengine, swala zima la utambuzi wa mifugo, jambo hili tunaenda kulifanyia kazi. Lengo letu kubwa ni kwamba swala la zoezi la utambuzi wa mifugo liweze kwenda, sababu imeonekana wazi kwamba kwanza kuna mifugo mingine inawezekana sio ndani ya nchi hii, inawezekana mifugo mingine inatoka nje ya nchi. Nilikuwa naongea hapa na mkuu wa mkoa wa Pwani. Leo hii bwawa la Nyerere ambayo tunawekeza fedha nyingi sana kule, kakangu waziri wa mifugo, kuna ng'ombe ambao asili yake inaonekana sio hapa Tanzania. Tunajiuliza, wale ng'ombe wameletwa na nani hapa? Je, kuna watu wanataka kufanya sabotage makusudi ya miradi yetu mikubwa katika nchi yetu? Jambo hilo lina question mark. Kwa hiyo tumeelekeza ya kwamba shughuli zote lazima zifuate swala zima la ajenda ya kimazingira. Mambo mengine yote, ndugu wananchi, tumeyachukua kwa ajili ya utekelezaji na kushauri mamlaka zetu kubwa kwa ajili ya kuchukua maamuzi. Imani yetu kubwa, mara baada ya mkutano wetu huu wa leo ambao umekuwa na matunda makubwa sana, tutapata taarifa rasmi sasa ya mkutano wetu huu wa leo. Niliamua kutoa hiyo summary ya mambo mafupi sana katika mambo mengi ambayo tulikubaliana, ambapo mambo mengine aliyotutuma taarifa yetu hii ataweza kuyatoa yeye kwa mamlaka aliyopewa na ofisi kuu ya serikali yetu. Ndugu wananchi, niwashukuru sana, lakini mwisho kabisa niwaombe katika jambo ambalo tuliazimia ni kwamba hivi karibuni tunatarajia mvua zitaanza kunyesha. Sasa tumeelekeza ya kwamba zoezi la upandaji wa miti lianze kuendelea kwa kasi kubwa mara mvua inapoanza kunyesha, na hasa tukianzia katika vyanzo vya maji, kupanda miti katika vyanzo vya maji. Katika hili tumetoa maelekezo ya kwamba maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Ardhi ya kwamba zile building permit, vibali vya ujenzi vyote viende sambamba na swala zima la kibali cha ujenzi kiwe kinaainisha miti mingapi inapandwa, lazima kitekelezwe katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Baada ya machache, niwashukuru sana na tuwashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Tukushukuru sana Waziri wa Maliasili, tuko katika eneo lako. Tukushukuru sana mkuu wa mkoa wa Iringa kwa kutupokea. Tuseme kwamba kazi yetu ambayo tuliagizwa na Waziri Mkuu tumeikamilisha. Niwatakie kila laheri wageni wote mliokuja hapa kutoka mikoa mbalimbali. Mnafahamu mkitoka hapa nina safari ndefu,